I don't know, hatuna mambo mob. Twende tukule nyama hapa. Okay. Huko Netherlands lazima, oh, si tukutane. Kama mko June, September 25th uko na time.
Shit.
Unashindwa, nilikuwa nasema tukutane leo jioni. Hakuna kitu kaa hiyo.
I think that's another thing pia niliambiwagwa na like Kenyans living in America. Walikuwa nasema the same thing, that even the Kenyans who go there now in the States end up being stuck in that system for so long.
Me too included.
Yes.
Hata mimi niko hivyo. Jana, yeah.
So saizi lazima mtu akubook.
In fact, jana besti yangu alinitoa akaniambia, besti yangu amekuja, twende tukule nyama. Nilikuwa na stress. Monday. Hey, nikajaribu kutafuta excuse, nikasema sasa nafanya nini? Acha nitoke, hakuna kitu nafanya. Na ameniambia ni 2 hours. Imagine nikaenda na ilikuwa tu sawa. 'Cause nimezoea unaenda job, unarudi, alafu si hatuna house, hatuna mtu wa kutusaidia kwa nyumba.
Yeah.
So ni wewe uende uchukue mtoto, ukuje mpike, mwoshe nguo, mzidry, dishes, vacuum. Yani mi na hubby ni sisi. Mpaka mtoi sasa siku hizi amelearn. Ana chores zake.
Mtoi saizi uko how old?
Ako 8.
Uko 8. Okay.
8.
Saizi washa yeah.
Yeah.
And the family connection on the other side, because unajua, I think what makes it easier huku Kenya ni you always have a relative to leave your kids with.
Yeah. Yeah. That's true.
But huko, what the relationship between families?
For personally, with my family, tunaweza wachana, like a couple of days, but it's different from here.
Yes.
Hapo unaweza acha mtoi wako 3 months na family yako, unaget.
Yeah.
Yeah, yes.
Kule ni different, wako na life yao, wako na job zao, so ni hard kusema ati umeacha mtoi, alafu pia haona mtu wa kuwatch, unaget, so utamwachaje?
Yeah.
So huko tuna deal na daycare. Bei
Yeah, najua naweza guess 'cause kule kuna stori za minimum wage.
hakuna.